Jumatatu mpaka Ijumaa, Dadas kwa Hewa, na tunafungua na tabasamu kubwa kabisa. Mambo vipi mtazamaji wa EastAfricaTV, unatutazama kutoka wapi? Na sisi tunafurahi sana kwa sababu leo pia bado unatutizama. Yaani ni jinsi gani una maupendo mengi sana. Ni Jumatano na humu ndani siko peke yangu, naitwa Najma Po, niko na dadangu Bhoke alafu na dadangu Mae. Jamani, salama
Hi.
Salama, hi,
Hi,
kwema,
hi.
everybody ameamka vizuri, yuko fresh,
we good.
Poa, tuko vizuri.
poa kabisa. Karibuni sana kwenye Dadas jamani, kwa wote mnaotuangalia kupitia EATV na kupitia kwenye akaunti zetu za mitandao ya kijamii.
Nimependa hiyo nguo yako, nitamani niweke hivi kitandani afu nilalie, yani hivyo vinyoya nyoya.
Ewe sasa ulalie nguo ya watu, wewe unataka kulalia nguo ya watu
Yani sio yani inakuwa
Vinawasha.
eh?
vinawasha.
Haya, kama umesikia kwamba vinawasha, unaweza ukasogea karibu kabisa na Bhoke, anza kujipendekeza, anaweza akagawa ukachukua ili na wewe usikie kama inawasha au haiwashi. Lakini kama ulivyomsikia, mitandao yetu ya kijamii utajiuliza ni ipi. Nenda YouTube pale, andika EastAfricaTV, usisahau kusubscribe ili uweze kututizama live kila siku, hata ukiwa wapi, uko na simu yako pale, uko na check show, uko unafanya kazi, unajishughulisha hapa na pale. Alafu vile vile Facebook andika EastAfricaTV, usisahau kulike page yetu ili uweze kushare comments zako, maoni yako kwenye soga yetu ya kwanza, ya pili, tujadiliane hapa. Nenda Instagram pale andika EastAfricaTV, pia tutasoma maoni yako kule. Sasa ndo tunaposoma maoni, mtu anauliza nita comment wapi? Nenda Instagram andika EastAfricaTV, achia maoni yako kule, tutayasoma. Dadas kwa Hewa ndo tumeanza. Tunaenda mapumziko, alafu tunarudi na soga ya kwanza kama ilivyo kawaida yetu. Leo ni Jumatano ya kifamilia na current yetu ya leo, msanii au mwigizaji Aunty Ezekiel juzi amefanya 40 ya mtoto wake Baby Nono. Mimi nasema Nono maana jina lile refu. Norman Nono. Ambaye akamuonesha na baba wa mtoto ambaye ni Kusa. Kwa muda mrefu watu walikuwa wanauliza baba mtoto nani, wakihisi kila mtu alikuwa na sanaa yake. Lakini point sio hiyo. Sisi hapa tunataka tujadili kuhusiana na swala la mtoto. Alivyompost, maoni mengi sana watu wanasema huyu itakuwa amezaa na huyu kaka kwa sababu ya muonekano wa kaka ni kidogo, mashallah, maneno anakuambia adhim. Kwa hiyo ule muonekano mzuri itawezekana alikuwa anataka ile damu kutoka kwa kijana ili apate mtoto mzuri mzuri mswiti. Tuna mtoto mzuri kweli, kazuri sana, very very handsome. Sasa tunataka tujadili leo hapa. Ni kweli watu wanafikia hii point, na wewe unaweza kuzaa na mtu ili upate muonekano au upate mtoto mzuri?
Ndiyo.
Ndugu yangu sasa. Haya.
Ndiyo.
Kwa hiyo wewe unaweza kuzaa na mtu leo tu.
Yaani mimi kabisa, yani naomba nikwambie mimi kabisa naangalia.
Una mapenzi naye?
No, namwangalia na huyo mtu naenda kuzaa naye. Wewe huwezi kwenda kuzaa na mtu yani haeleweki sura yake. Kwa sababu ukijiangalia na wewe mwenyewe ulivyo, labda mzuri mzuri lakini sio mzuri sana, mzuri mzuri.
Kwa mbali.
Sasa wewe ukiwa mzuri mzuri, maana sio mzuri mzuri, alafu uende kutafuta mtu ambaye mbaya. I'm sorry to say.
Jakongo.
Jamani, tunawapa watoto tabu. Huko mbele mtoto unampa tabu, anakuja tabu. Mimi mtu ambaye nilizaa naye alikuwa na pua mbaya.
Ah.
No, mani pua lake, yani pua bunge la pua baya. Unaona mimi kipua changu hiki kizuri, eh? Ana pua mbaya. Sasa mimi nikaomba Mungu, nikasema Mungu naomba nakuomba mtoto wangu asitoke na
Mtoto wangu.
Mwanangu atoke kama mimi.
pua mbaya. Yani nakuomba mwanangu atoke na pua yangu. Nimeenda kufanya ultrasound, kitu cha kwanza nakiona pua. Yaani namwambia yule daktari, namwambia naona, yani naiona pua ya baba yake ile pale. Ananiambia basi ndio hivyo, yani pua, kitoto kiko kule kwenye ultrasound lakini pua inaonekana pua.
Pua ndio imeonekana.
Na kweli ametoka ana pua, baba nimenuna, yani nimenuna na pua la babake, pua la babake baya. Da. Yaani mimi kusema kweli siwezi tu kwenda kuzaa tu na mtu. Mimi naomba nikwambie, naangalia na kuangalia pictures zako kwanza,
Mbegu unachagua.
Ne, vipi?
naambia nataka jeans zako, maana tunatengeneza generations here. Jeans zako nazitaka. Kama jeans zako nazitaka ndio nitazaa na wewe. Watu wengi, mimi nina rafiki yangu ambaye alisema mimi nitazaa na mzungu tu kwa sababu nataka 2.5.
He?
Na kweli akaza vitoto vyake vizuri vizuri, alizaa na mzungu akapata mtoto wake 0.5 katulia.
Mimi kwa kweli naangalia mtu naweza. Mimi siendi tu kuzaa tu na mtu tu ilimradi sura wewe imegeukia kushoto na mimi hapana. Kusema kweli mimi sitaki mtoto wangu apate tabu kabisa.
Kama mwanamke ndo atapata tabu.
Kuna mwanne yuko hapa lakini simsemei, ila mwanne umeona watoto wake?
Mimi sitaki.
We mwanamke wake wazuri, wazuri kweli, kama kale ka mwisho kale ndo balaa.
Mwanne alilenga najua.
Mae mtoto wako wewe mzuri kama nini?
Mae unaangalia pia.
Mi siangalii,
Da, mtoto wako jana hapa tu amekuja mtoto wake mzuri kweli, yani mtoto wako mzuri.
Wewe Mae mtoto wake mzuri. Kila mtu anamshangaa.
ila sikuangalii.
Wewe mwenyewe wewe kuangalia wewe Mae.
Ila Bhoke, kwani mimi unanionaje?
Sawa. Lakini sasa unajua inabidi Mungu yani yuko hivi, huwezi kujua atafata wapi.
Mimi
Sasa hapo huwezi kujua. Hujui jinsi zako kama ni kali, kama damu yako kali.
Unaweza ukazaa na mwanaume mzuri ila akaja kwako ule mtoto.
Sasa wewe let's say Mae ni mzuri hivyo, ukaenda kuzaa na lijitu ambayo nani Mae mtoto kafuata kule, mimi sitaki. So bora niwe on the safe side. Nitafute mwanaume mzuri mwenye ficha nzuri ili nijue kabisa hapa mtoto wangu atatoka vizuri.
afu sasa ukute umepata mtoto wa kike kafata ile sura ya baba, afu baba mwenyewe yaani kuolewa huyo mtoto labda inatakiwa tu mwambie mwanangu soma sana. Unajua ile soma sana, na ukiangalia wengi wenye elimu zile, yaani ukuta mdada yuko kwenye kiwango kikubwa, angalia sura yake yukoje, yaani yule kaenda kwa
I'm telling you.
Ndio, sura ya baba.
baba.
I am sorry.
Lakini kama mtoto akiwa mrembo, hauna hata haja kuwa soma soma, unamwacha asome kiwango kile anachotaka.
Wewe toka zako bwana wewe, watu wasije wakatupiga mawe hapa. Whether awe mrembo, no no no.
Unamwacha asome kiwango anachotaka.
Whether awe mrembo mtoto au asiwe mrembo, hapa tunaongelea mtoto wa kike. Whether awe mrembo asiwe mrembo, anatakiwa asome na awe na akili nzuri tu. Lakini mimi naomba niwe kwa leo watu maki watu oh, mimi naomba leo niwe muwazi, sitaki.
Ila Bhoke nikwambie mtoto ni mtoto tu. Kuna wengine wanamtafuta hata huyo mbaya, huyo mtu anazaa na mtu yoyote tu, yani basi tu ili mradi apate.
Huyu atakuwa alichoka.
Kuna watoto wengine ni watoto lakini wana sura za watu wazima.
Hadi hata kuambia wenzako huyu mtoto wangu unaona aibu, ila ni kweli.
I am sorry, I apologize kwenye national television.
Hapana, hawezi kukusamehe kwenye hili.
Naomba niombe msamaha, tuseme watoto wote ni malaika, watoto wote wana sura nzuri, watoto wote ni wazuri jamani. Ila mimi naomba niombe, mimi nitaangalia tu mtu naweza na mimi sisemi.
Ila mimi ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna swala la kuangalia, mimi nadhani hata wazazi wangu pia waliangalia. Mimi na sura ya baba completely. Nimeanza kuwa mrembo kipindi hichi sasa ninavyozidi kukua. Kuna kipindi jamani nilikuwa napata wakati mgumu. Jamani nikiwaonyesha picha zangu, ngoja nitazileta siku moja hapa, tutaziweka hapo.
Tutafanya TBT.
No problem, TBT inakuja.
Kila mtu alete TBT zake.
Nakwambia hivi Bhoke, ukiniangalia mimi yule ambaye ndo nilikuwa nimeingia sasa ndo hapo nimevunja ungo. Nina machunusi dada, juiso hilo la baba hatari. Lakini baba yangu alikuja kuzaa na mama yangu mpare, toto jeupe, toto guu, akajua hapa nitapata guu, hapa nitapata mkono mkono, hapa nitapata.
Basi babako ana damu kali huyo.
Lakini sura huku kote huku baba yangu, huku chini huku mama yangu. Kwa hiyo kuna namna kijana akija anasema sawa, ila mwanangu atapata mguu.
Ila wanaume wengine ona wale wanaojijua sura zao sio nzuri, na wenyewe wanaangaliaga wanawake wazuri.
Ndio.
Ndio ndo baba yangu huyo, nakwambia mimi babangu sio kwamba ni mzuri au mbaya, ila
Mimi kuna jamaa mmoja mimi namjua aliyesema yule lazima anizalie yule demu.
He.
Yaani lazima anizalie, yani yule mimi yani nitafanya juu chini. Wewe umemwonaje kwanza lazima? Yani mimi nataka nione mtoto naye tu basi. Na akafanikisha.
Na mtoto akatokaje?
Mtoto ni noma. Yaani mtoto alitoka vizuri. Jamaa mwenyewe sio bad looking. Ni mzuri wa kawaida, lakini mama aliyezaa naye ni mashallah.
Wa kawaida.
Sasa kuna saa pia unakuta mwanamke kama ana damu nzito, tuseme sasa huyu hatutaki kumzungumzia ila nitamtaja tu.
Umeelewa?
Wewe Irene Uwoya na Ndikumana. Ndikumana ndugu yangu.
Lakini mtoto mzuri yule mtoto kafuata
Wewe sio vizuri kuongelea watu ambao wameshaenda mbele za haki.
Mungu naomba unirehemu.
Naomba tusiongelee watu ambao wameenda mbele za haki.
Yaani naomba mnisamee. Ila nataka kusema umeona Irene Uwoya mtoto alipokuja ana damu kali sana Irene Uwoya.
Ila Irene Uwoya ana damu kali sana.
kabisa.
Mtoto mzuri Krisha na ngai.
Mimi nashukuru Mungu, mimi sikuchagua. Yaani sikubagua kwamba namtaka huyu ni mzuri,
Nyama mambo.
Mae hatukuamini.
lakini
Yaani mimi kwa kusema kweli, mimi kwenye swala la mapenzi, unajua kuna yule mtu ambaye unampenda ya mapenzi, yani mapenzi, lakini unamjua mtu wangu sura yake. Da, yani huyu ni wa kuambia rafiki zako nimempenda mwenyewe jamani, naomba sitaki maneno. Huyu nimempenda mwenyewe, ukienda kumtambulisha kwa rafiki zako, kwa sababu unamjua mtu wako, sura yake unaijua, unamjua.
alivyo.
Kwa hiyo yani naambia jamani, naomba tusinaniliane hapa.
Ndio.
Nimempenda mwenyewe na nampenda hivyo hivyo alivyo. Sasa ni kuangalia huyo unaweza ukampenda, lakini sasa unajua kwenye kutengeneza sasa hivi vizazi hivi, tusiwape tabu watoto. Tujaribu sana, yani tujaribu kuequalize.
Bhoke.
Okay, amekataa sawa kupapasa.
Watoto wanapata tabu huko when they are teenagers huko wanapata tabu.
Ndio wanapitia unyanyasaji.
Alafu shule watu yani shule people are mean, students are mean shule unajua. Watu sio hapa tujaribu kuequalize. Wewe kama unajijua kidogo sio hauko vizuri, jaribu kutafuta mtu wa ku balance the equation. Atoke mtu akijaribu jaribu anaonekana na mtoto usimpe mtoto tabu bwana.
Anaonekana kama
Mambo gani haya?
Da. He.
Nataka tuongelee kuhusiana na Maznat Bridal, Maznat College ambao wanapatikana hapo Mwenge, Mikocheni hapo kwa Osama, sorry. Hapo kwa kama ukipita hii njia ya chini huku kwa Osama pale wanauza chips pale. Maznat, ukiuliza tu Maznat yuko wapi? Pale pale watakuonyesha. Sasa kwa wanafunzi pale wanapokea wanafunzi ambao wanajifunza, wanataka kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya urembo. Right? Ukitaka kujifunza urembo wa first class, pale ndio ambapo unatakiwa uende Maznat Bridal, ambao pale pale Maznat College pia wanapokea wanafunzi. Make sure kwamba unaenda sasa hivi. Kuna watu ambao wanatutumia wanasema, oh, jamani mmesema wale wanaofundisha urembo na nini ni wapi? Maznat Bridal, Maznat College. Wako hapa Mikocheni hapo kwa nyuma kwa Osama, ambapo anauza Osama pale anauza chips. Kwa hiyo ukiuliza tu pale Maznat watakuonyesha vitu vyote ambavyo unatakiwa kujifunza, uwe equipped uweze kufungua saluni yako, uweze kuajiriwa kwenye sehemu mbalimbali za urembo, unaweza ukaenda kusomea pale. Lakini kama una harusi, let's say sijui una graduation, umealikwa kwenye sherehe, unataka kurembwa, unataka kutengenezwa nywele, unataka kutengenezwa kucha, pale Maznat Bridal ndio sehemu ya kwenda. Hiyo haitoshi, wanashona pia. Kama unataka kushona nguo yako matata, Maznat Bridal pale wanashona. Kuna Maznat Tailoring pale pale. Sasa fanya haraka uwafuatilie kwenye mitandao yao ya kijamii kama vile Instagram ni @MaznatBridal Instagram, eh? Lakini unaweza kuwapigia simu ambao ni 0712000666 au 0752444470.
70 na hapo watu wataenda kwa sababu mwambia kuna chips. Na watu wataenda wengi tu. Basi tunaenda mapumziko alafu tunarudi na soga yetu ya pili.